Hali ilikuwa ni ngumu sana, hata hasa upande wa kujifungua.
Mkoani, si ndio? Kwa hiyo msipate ile na tu
Magonjwa mengine yaliyotusumbua kando na haya ambayo yamekuwa mapya yanakuja mengine, lakini hata kule tulikotoka kulikuwa na hali ngumu.
mfawidhi,
Sasa tumehangaika kujifungua, fungulia njiani, wapi, lakini ilikuwa ni shida, na hata kupoteza uhai wa watoto ambao walikuwa wanatarajiwa wazaliwe. Lakini kwa sasa hivi ni neema ya ajabu na ni neema ya kipekee.
wahudumu wote tuliokutana nao nani wote.
Huduma tulifuata mbali, tulikuwa tunapoteza muda mwingi sana kufuata huduma.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ambaye ni mgeni rasmi katika eneo hili, sasa ni muda wako wa kuja kuzungumza na watu wa Igonia.
Hata watoto wadogo walikuwa hawamalizi chanjo kwa sababu ya umbali wa huduma, na kina mama wajawazito walikuwa wanachelewa kuanza kliniki kwa sababu ya umbali wa huduma.
Lakini mimi la mwisho nalo nataka kuambia watu wa Igonia, mimi si
Leo hii tumepata huduma hapa karibu, tunashukuru sana.
Naomba tujitokeze sana kutoa damu. Damu ni ukombozi wa kina mama hao wanapokuja kujifungua, kama sio hapa, labda Gumanga au Mkalama, akabidi afanyie operation, inaweza kulazimika kutumia damu. Sasa ni damu ya nani? Ukianza kuitwa wewe ndugu huko nyumbani, njoo mtolee damu huyu afanyie operation, ikakile mundu huyu. Si mtu ameshakufa huyo. Kwa hiyo tunatafuta damu za akiba ili muda wote nikimpata ndugu yangu pawe na damu ya kumsaidia.
Nategemea baadaye hapa patakuwa kituo cha afya, tutaanza upasuaji hapa. Tumeanza leo, lazima huwezi kuanza na kuota meno saa hiyo hiyo, si ndio? Ndio. Unaanza tu polepole, baadaye ndio unaota meno, ndio unaanza kukimbia, ndio unaanza nini, unakuwa mtu mzima kama mimi. Kwa hiyo zahanati imeanza leo, imeanza rasmi.